Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa vipindi vyetu bora kabisa, leo na siku nyingine tena tunaendelea katika kipindi chetu cha Uwahabi Mtandaoni, na leo tutakwenda kuangazia miongoni mwa shekhe mkubwa wa Kiwahabi aliyestaafu katika Uwahabi na kuelekea katika Sunnatul Jamaa, kwa maana ya kuelekea katika misingi sahihi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyeelekeza, na ni zipi sababu ambazo zimemfanya kuachana na Uwahabi au salafi uchwara huu na kisha kuelekea katika watu ambao ni wasunna, kwa maana haswa ambao wanaofuata wema waliotangulia kwa maana ya kweli, achana hao ambao zuga ambao wao wanajifanya lakini hali ya kuwa kwamba si wao. Naye Saidina Dr. Saidina Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali takwenda kuungana hivi punde, kisha takwenda kuziangalia sababu ambazo zimempelekea ndugu yetu huyu kuachana na usalafi uchwara au uwahabi ambao watu wakijinasibisha kwamba ndio watu wa sunna, hali ya kuwa sunna haiwatambui. Muda huu ni salamu, na kisha baada ya hapo tutakwenda kutazama, na kisha palipo na nyundo patagongelewa msumari, na palipo pia na zege basi patashindiliwa na nondo, na palipo na nyama tutagongelea nyama kweli kweli, mali kila kitu kae mahala pake. Muda huu ni salamu. Dr. Saidina Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali yako Doktor?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, kama namna ambavyo umemsikia Dr. Saidina Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, yuna afya njema kabisa, na lengo kubwa la kutaka kuendelea kuzichakata na kuzitafuna alama ambazo huyu ambaye ni mwana wa chuoni wa Kiwahabi ambaye amestaafu kwenye huo Wahabi na kuelekea dini tukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutaenda kutazama sababu zipi ambazo zimemfanya yeye kuweza kuondokana na huo salafi uchwara au uwahabi na kuungana na watu wa Sunnatul Jamaa biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini nikwambie tu kwamba leo tupo zetu maeneo ya mbali kidogo, kama leo namna ninavyofahamika, kila tunapokuwa basi majambo yanaendelea. Nafikiri muda mfupi baada ya masiku machache tutarejea katika studio yetu kama ilivyo kawaida yetu, lakini tunapokuwa kipindi havisimami, nyundo juu ya nyundo, nondo juu ya nondo zinaendelea. Dr. Saidina Sheikh Yusuf Al-Ghazali, ni wazi kwamba kila tunapokuwa vipindi vyetu vinaendelea, na hapa tupo maeneo fulani ambayo bila shaka hayatuzuii kuendelea kufanya shughuli zetu za vipindi vyetu.
Yalla, endelea. Sahih. Shughuli zetu sahih.
Kuna ndugu yetu huyu ambaye yeye ni mwana wa chuoni wa Kiwahabi aliyestaafu, na yeye kadumu ndani ya miaka mingi katika Uwahabi, na amebaini mengi ambayo yamempelekea yeye kuachana na huo usalafi uchwara au uwahabi wenyewe.
Sah. Wahabi sahih. Wahabi sahih. Tayib.
Anataka tukamsikilize, halafu kisha palipo na nyama tutie nyama, lakini pia palipo na nyundo basi tugongelee ubao uwe tayari.
Sah. Sah.
Lakini pia ili mradi kila anayetufuatilia kutusikiliza apate kujua, huenda nasikia mtu anasema tu lakini hajui ufafanuzi na undani yanayosemwa.
Sah. Yes, sahihi kabisa.
Sasa nataka tukasikilize kisha ugongelee msumari katika klipu hii.
Sah.
هذا اللقاء يعني مع شيخنا أيمن السوس، إمام مسجد خيرية حي القاسم. كلهم بيسألوا عن الشيخ فضيلة الشيخ أيمن السوس، ما سر الانتقال من السلفية المعاصرة إلى الأشعرية؟ تفضل.
Tayib. Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yallah.
Mimi siku zote naendelea kuwa na furaha, na hasa ninapowaona watu wanapoibaini haki mahala ilipo.
Haqi. Naam.
Hapa hili ni suali anaulizwa Sheikh Ayman Assus. Sheikh Ayman Assus huyu ni mmoja katika watu ambao waliokuwa katika usalafi uchwara au aka Uwahabi.
Uwahabi.
Huyu Ayman Sus ambaye yeye ni imamu wa Masjid al-Khairia anaulizwa swali la msingi kabisa, anaulizwa ni sababu gani zilizompelekea yeye kuachana na usalafi uchwara aka Uwahabi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Uwahabi.
Nini sababu zilizompelekea yeye kuamua kuachana na usalafi uchwara?
Usalafi uchwara.
Huyu ni katika wanavyoni wa Kiwahabi, ambaye amesoma vizuri Uwahabi, kisha kukawa na sababu za hapa na pale zinazopelekea kwa sababu hizo kubaini kwamba katika usalafi, uchwara na uwahabi ni uongo mtupu, lakini kadhalika ni ulaghai katika jamii, lakini kadhalika vile vile ni uhuni ndio umejaa huko, na wala hawafati salafu salihi kama ilivyo, na wala hawamo kabisa katika ahli sunnati wal jamaa.
Kiwahabi.
Sikiliza majibu ya namna ambavyo alivyoulizwa na nini amejibu Sheikh Ayman As-Susi.
Ayman.
Huyu ni mwamba aliyekuwa katika uwahabi, akatazama haki, akaona katika uwahabi haki hakuna, bali kuna ulaghai, akaamua kuachana na uwahabi.
Hakuna.
Msikilize mwenyewe namna anavyosema.
الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أهلا ومرحبا بكل إخواننا وأحبائنا الموافقين والمخالفين، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يهدينا وإياهم وسائر المسلمين للصواب والحق
Haya, mwamba anasema jambo la kwanza ameanza kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na kisha akawanadia na kuwaambia ndugu zake, kwa maana ambao bila shaka wanaomfuatilia na kumsikiliza hivi sasa. Tena anasema bila kujali wale ambao watakaokubali yale ambayo ninayasema, na hata kwa wale ambao watakaokanusha na kukataa yale ambayo nitakayoyasema.
Watakaokataa la usema.
Maana ni kawaida ya mawahabi, ukishatoka katika genge lao wana tabia kutengenezea mambo ya hovyo hovyo, ni kawaida yao kabisa.
Yao
Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho yeye anakijua, na ni kwa sababu kaishi katika kikundi hicho au genge hilo, kwa hiyo analijua nje ndani matokeo yao ni yepi.
genge.
Ndio maana anasema bali nawaombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaongoze pia kuwatoa huko walipo warejee katika haki. Haki ni nini? Tumsikilize Ayman As-Susi ambaye alikuwa Wahabi na kisha akaachana na Uwahabi na sasa yeye ni katika Ahlu Sunnati wal Jamaa. Tayib.
والصواب والحق والحقيقة. أول شيء بشكرك شيخ بدر على يعني مبادرتك،
Hapa kwanza anamwambia nakushukuru sana Sheikh Badr. Sheikh Badr ndo huyo ambaye yuko nyuma ya kamera.
Kamera.
Anamwambia nakushukuru sana kwa kufanya haraka kuniuliza maswali haya. Yaani umefanya haraka kuniuliza kwa nini umeacha Uwahabi au kwa nini umeacha usalafi uchwara.
Haraka. Tizama uchwara.
Kwa hiyo umefanya haraka kuniuliza, lakini nakushukuru pia kwa hilo, hujafanya makosa. Twende sambamba. Sheikh Badri anamuuliza Sheikh Ayman As-Susi. Sikiliza maneno haya.
وحسب الاجتهاد أنه ممكن يكون فيها إخماد لبعض القيل والقال الذي يكثر، والحقيقة أنه أنا ما سعوت
Mwamba anasema pamoja na yote hayo ambayo yanatokea, lakini ni wajibu kwangu mimi kupuuza na kudharau maneno kadha wa kadha ambayo nitakayosemewa na ninayosemewa, kwa sababu mawahabi hawaoni tabu kumzushia mtu uongo, mawahabi hawaoni tabu kumzushia mtu uzushi, kumtengenezea skendo, hicho kwao sio tatizo.
Semewa. Yani kumtengenezea skendo.
Yaani wao hawana shida na hilo, wana uwezo wa kutengenezea skendo ya aina yoyote.
Yoyote
Hii ndiyo genge la mawahabi namna lilivyo, na ndio maana linatofautiana na dini tukufu ya Kiislamu namna inavyotaka katika hali.
ili
Yaani kukutukana wewe mawahabi sio tatizo, kukudhalilisha wewe sio tatizo, kukufanyia kejeli wewe sio tatizo katika genge la mawahabi.
tatizo. So tatizo
Ayman Susi anasema hivyo. Kwa hali hiyo, hii si katika taratibu za dini tukufu ya Kiislamu na wala sio katika taratibu za ahli sunnati wal jamaa.
Kiislamu wal jamaa.
Sikiliza maneno ya Ayman Sus.
إثارة الجدل خاصة بين العوام، لأنه العوام لا يقحمون بمثل هاي القضايا الحساسة جدا. ولا في مسجدي ذكرت مثل هذه الأمور، حتى أهل المسجد وهم أقرب الناس يعني نراهم كل يوم لا يعلمون مثل هذه القضايا إلا من الخارج، ممن بدأ يتراشق التهم، ويعني الشيخ أيمن انتكس والشيخ أيمن خرج عن دائرة أهل السنة والجماعة، والشيخ صار ضال، والشيخكم مبتدع، وصاروا ينفروا الناس من المسجد. فصار يتساءل العوام كثيرا.
Haya, Sheikh Ayman anasema miongoni mwa mambo ambayo yanayozungumzwa sana baada ya yeye kuachana na genge la Kiwahabi ni yale maneno ambayo yanasema kwamba Sheikh Ayman amepotea, Sheikh Ayman ameacha sunna, ameacha sunna, Sheikh Ayman amefanya mauzauza, Sheikh Ayman amenunuliwa, Sheikh Ayman kadha wa kadha.
Mm. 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 Mm.
Haya ni maneno ambayo mara kadhaa huwa wanatapatapa mawahabi baada ya muwahabi anapotoka katika huo uwahabi, kwa kuwa kajua mengi katika zile siri za mauzauza na mambo ya hovyo hovyo yaliyo katika genge hilo.
Mm. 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 Hilo.
Kwa hiyo wataanza kutengenezewa mambo mengi sana. Na ndio maana unaona hata sisi ambao tunaziweka wazi siri za wahuni hawa, utaona matusi yanakuwa mengi sana upande wetu.
Mengi sana.
Ndivyo jinsi walivyo, na ni miongoni mwa asbabi ambazo zilompelekea Sheikh Ayman As-Susi kuamua kuachana na usalafi uchwara aka uwahabi katika hali za namna hiyo.
Mm. Wahabi.
Lengo la msingi ni kurejea katika manhaji sawasawa, ni kurejea katika ahli sunnat wal jamaa na kurejea katika dini tukufu ya Kiislamu kwa taratibu zake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Kiislamu.
Sasa wewe ambaye bila shaka ni kidampa tu, huelewi chochote kilichomo ndani ya genge hili, zinduka.
Mm. Mm.
Ikiwa wale wanavyoni wenu wanatuliza akili na wanafuatilia vizuri majambo, wanabaini ya kwamba hapa tumepigwa na huu sio utaratibu wa ahli sunnat wal jamaa, wanaamua kurejea katika taratibu za ahli sunnat wal jamaa. We ni nani sasa hapo ulipo? Una maarifa gani ya kuwazidi mabwana wakubwa hawa ambao wameona haki mahala ilipo na wakabaini kabisa huku walipo wamepigwa changa la macho katika hali za namna hiyo?
Macho.
Amka na wewe hapo ulipo, fuatilia vizuri hizi taratibu namna tunavyokuambia. Wallahi, kama wewe ni mtu ambaye utaacha akili yako huru na ukamwomba Allah subhanahu wa ta'ala akupe hidaya, utabaini kabisa hawa masalafi uchwara, kwa maana mawahabi hawa ni porojo tupu na wala hawapo katika haki, bali wapo katika kuwatoa watu katika haki na kuwapeleka katika batili. Ndivyo jinsi walivyo katika hali za namna hiyo. Twende sambamba tumsikilize Wahabi mstaafu.
حصل عند الشيخ أيمن، مع أنه لم يشعر بذلك عندي في المسجد أحد، ولا حتى يعني أقرب الناس إلي، ممكن خاصة الخاصة في بعض الأسئلة وعلى نطاق ضيق جدا، أما نطاق العوام لا يقحمون بمثل هذا. لكن قدر الله ما شاء فعل، بعد ما نزل الفيديو على صفحة الدكتور عبد القادر الحسين،
Tayib.
ومقره في تركيا.
Naam, na hapa anaeleza katika maneno mengi, miongoni mwake anaeleza, anasema mambo mengi sana yalijiri, lakini miongoni mwa vitu au watu ambao walomzindua kuanza kufuatilia usahihi wa mambo namna ulivyo ni bwana mkubwa Dr.
Mm. Mm.
Al-Hasan. Dr. Al-Hasan na ambaye bila shaka alikuwa akizungumza sana mauzauza yaliyo katika tayaru salafia, kwa maana katika genge hili la kisalafi uchwara aka mawahabi tu hawa.
Mm. Mm. Wa. Mm. Wahabi. Mm.
Sasa anasema baada ya kuona zile khalal ambazo zipo ndani yake, nikaanza pia kufuatilia na kufanya mukarana, kwa maana kufananisha baina ya ahlu sunnat wal jamaa wa kweli na baina ya wanaojiita ahlu sunna wa sasa, kwa maana masalafi uchwara.
Mm. Mm. Uchwara.
Nikitazama wale masalafi wa kweli kauli zao na akida zao, na nikatazama masalafi uchwara wa sasa kauli zao na akida zao, nakuta ni watu wawili tofauti kabisa katika hali za namna hiyo.
Tofauti.
Ndio maana akasema kwa upuuzi huu naamua kuachana na uwahabi, kwa sababu uwahabi ni ulaghai, uwahabi ni uporojo, uwahabi ni uongo, uwahabi yani una kila sifa ambazo hazikubaliani na namna ilivyo dini tukufu ya Kiislamu.
Hapana. Wahabi.
Tuende sambamba, msikilize majibu anayomjibu anavyojibu swali aliyoulizwa.
لم أختر يعني قناة القويسمة لأنشر مثل هذه القضايا، ولم أختر صفحة أيمن الصوص في اللي ثابتة في المسجد، ولم أنشرها أيضا في الأردن، ولا أحد ينتسب للأشاعرة من الأردن أبدا. كان الاختيار في برنامج ترك الوهابية أو السلفية المعاصرة أو ما أشبه من هذه الفرق اللي سنبين معناها حقيقة.
Taib. Na anasema baada ya kupita sana katika kanat, katika yani kwa maana katika channel ya Dr. Hussein Abdul Qadir Hussein, anasema nilipata mambo makubwa sana na wala sikuwahi kuyatawanya pia yale ambayo mimi niliyapata, bali nilikaa na tafakari, nasoma, napitia baadhi ya majambo, na wala pia sikuweka katika channel yangu mimi, channel ya Ayman Susi. Anasema sikuiweka na wala sikueneza hayo katika Ordon, kwa maana Jordan, katika hali za namna hiyo. Lakini anasema nilipoamua kuachana na usalafi, na hivi punde ndipo nakwenda kuweka sababu zilizonipelekea mimi kuachana na usalafi uchwara. Yeye akaita as-salafiyatul muasara, maana yake usalafi uchwara wa zama za sasa.
Hii sasa.
Yeye kaita hivyo na ataeleza kwa nini aliita hivyo as-salafiyatul muasara. Msikilize vizuri, alafu tuende sambamba na wewe ambaye unatafuta haki bila ya mihemko, lakini kadhalika bila yani kwa kutuliza akili yako iliyotimamu utapata kubaini hiki tunachosema ni kitu sahihi, na ndivyo anavyosema huyu salafi uchwara ambaye alikuwa salafi uchwara, anasema kitu ambacho kilicho sahihi kabisa. Chukua maamuzi, Mwenyezi Mungu atakujalia kila la kheri. Sikiliza maneno haya.
كنت أنا واحد من الناس اللي بدهم يشاركوا في مثل هذه يعني أشارك في الفيديو وأطرحه لمسامع الناس في تركيا أو من خواص الشيخ عبد القادر الحسين. حتى لو انتشر الأمر سينتشر على نطاق المهتمين بمذهب الأشاعرة أو الصوفية أو الوهابية أو السلفية، لكن أنا نطاق العوام أنا أرفض تماما أنه يقحم العوام في مثل هذه القضايا. لكن بعد ما الأمور قدر الله ما شاء فعل وصلت إلى هذا الحد، سأبين المقدار يعني أقل ما يمكن أن يدرأ الشبهة، ولا أتوسع كثيرا في ذلك، لكن لابد من وضع نقاط على حروف.
Tayeb. Na anasema katika maneno yake ambayo anayoyaongea, anasema si kwamba tu mimi nilikuwa ni mtu ambaye nafuatilia sana katika channel ya Dr. Abdul Qadir Al-Hasan Al-Hussein, sio hivyo tu, bali kadhalika nimesoma na kupita katika vitabu vya aina mbalimbali.
Mbalimbali.
Lakini pamoja na hayo kuna mambo mengi sana ambayo ya kuyazungumza, na mimi kazi yangu nitakuwa ninachofanya naweka nukta katika kila harufi ili watu waweze kufahamu, ili wasije kujua labda hichi anachosema ni porojo, bali anaeleza vitu vya hakika, ambaye huyu Sheikh Ayman As-Susi ambaye yeye alikuwa Wahabi au salafi uchwara, akaachana na usalafi uchwara, sasa akarejea katika ahli sunnati wal jamaa.
Waljamaa.
Ahlu sunna wal jamaa ni kina nani? Atasema yeye mwenyewe uko aliporejea, na kwa baada ya kutoka katika giza nene kabisa la hao wanaojiita masalafi, kumbe ni uchwara tu katika hali za namna hiyo, mawahabi wa kawaida kabisa katika hali za namna. Msikilize sasa sababu zilizompelekea yeye kwenda kuachana na uwahabi au usalafi uchwara.
Uchwara.
كان الشيخ أيمن أو الأخ أيمن، وإيش صار الأخ أيمن؟ إيش السلفية المعاصرة اللي بيحكي عنها سلفية معاصرة؟ عاد ما في شيء اسمه سلفية معاصرة. إيش الوهابية؟ وكثير من إخواننا جزاهم الله خير ممن رد على المقطع، وله مني كل الشكر حقيقة والإجلال والتقدير، وكل من دعا لي في ظهر الغيب بالهداية، وكل من حتى اعتقد أني على ضلالة، نسأل الله سبحانه وتعالى لنا الهداية.
Taib. Na hapa anaendelea kusisitiza na anaendelea kusema Sheikh Ayman As-Susi anasema miongoni mwa majambo ambayo yeye anataka kuyaweka wazi ni nini huo usalafia uchwara, lakini na ni nini huo uwahabi.
Uchwara.
Na akasema baadhi ya watu, kuna watu ambao wameniradi, lakini katika kuniradi wapo walionitukana, Lakini anasema mimi ninachokifanya namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaongoze, kwa sababu hawajui walifanyalo katika hali za namna hiyo. Kwa kuwa hawajui walifanyalo, mimi sio kuwaombea laana wala sio kuwaombea mabaya, bali nawaombea kwa Mwenyezi Mungu awaongoze, waijue haki, waondokane na batili walionayo sasa, wakihisi kwamba hiyo batili yenyewe ndio haki yenyewe, kama walivyo sasa katika hali za namna hiyo.
Mabaya. Ndio.
Twende sambamba, msikilize mwamba ambaye alikuwa Wahabi na sasa ameachana na Uwahabi, karejea katika Ahli Sunnati wal Jamaa.
Wal jamaa.
Sikiliza maneno yake.
العلم يعني هكذا علمونا العلماء، أنت تأخذ وترد وهكذا، يعني ما في والله إني زعلان من الإخوان اللي ردوا، لا أبدا، لكن الواحد بزعل على طمس الحقائق يا شيخ بدر.
نعم.
وتغيير الحقائق، ومرات إن
Taib. Lakini anasema na mimi mara kadhaa sio mtu wa kuradiana radiana, kwa maana huyu atoe na mimi nitoe, huyu atoe, sasa sio mtu wa hali ya namna hiyo, kwa sababu anasema, kwa sababu anajua kabisa kufanya hivyo ni watu wanatafuta kuizibaziba ile haki yenyewe.
Haki.
Yaani ukimwona mtu wewe ukitoa, yeye anakuja na radi. Sababu ya kufanya hivyo mara nyingi sana huwa ni sababu ya kutaka kuificha ile haki yenyewe katika hali za namna hiyo. Ayman Susi anajua katika genge alokuwepo, kwa maana genge la masalafi uchwara, hii ndiyo njia wanayoitumia kwa ajili ya kuvuruga vuruga ile haki namna ilivyo.
Radiradi. Haki.
Ndipo alipokuwa na ndiyo mbinu anayotumia, na yeye anaweka wazi mbinu ambazo anazitumia hawa masalafi uchwara aka mawahabi, kwamba kanuni yake ukimwona wewe umetoa alafu kaja karadi, basi kwa mujibu wa Wahabi mstaafu anasema ndivyo wanavyofanya kwa lengo la kuvuruga vuruga ile haki ili kuwaziba watu wasijue haki ni nini katika hali za namna hiyo, na ndivyo alivyo, ndivyo walivyo.
Mawahabi. Ile vuruga ile haki. Pote walivyo. Hata hapa unaona wanaweza kurupuka watu 10, 20, wanamradi mtu mmoja.
Sahihi kabisa, sahihi. Mtu mmoja ili kuzibaziba nini ile haki, ili yale mabatili yao, ndio yawe yanaonekana sana na ile haki iwe imefifizwa, si ndio?
Ile haki. Inaficha.
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia naye kasema vitu ya namna hiyo. Wanataka wazime nuru ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa midomo yao, lakini Allah ataitimiza tu nuru yake hata kama watakasirika na kuchukia makafiri au mushirikina katika hali za namna hiyo.
Midomo yao kafiri.
Sasa msikilize mwamba anasemaje. Tunakwenda kidogo hapa, hii klipu ni ndefu, tutakwenda nayo kidogo kidogo mpaka tutakapoimaliza insha Allah.
Kidogo kidogo. Maliza.
Naam.
بعض الحقائق الموجودة. لما نعني بالسلفية
Tena anasema wana tabia ya kuficha baadhi ya haki ambayo ilokuwepo. Haki ipo inaeleza kitu fulani, wao wanakuja kuradi na kuporoja poroja ili kuwaficha watu wasijue haki mahala ilipo. Ndio kanuni yao. Twende sambamba.
المعاصرة مش معناته أنه هناك مذهب اسمه السلفية لا، لكن هناك جماعة تدعي أنها على مذهب السلف.
Tayib. Sasa hapo ndipo anapoanza sasa kwenye utamu wenyewe. Anasema ya kwamba ukitazama sana na kutafuta, je, kuna madhhabi inayoitwa as-salafiyatul muasara? Kwa maana kuna madhhabi inaitwa masalafi uchwara. Akasema ukitafuta katika vitabu vyote hautapata hicho kitu kinachoitwa madhhabi ya salafiyatul muasara, masalafi uchwara.
Salafi muasara.
Lakini anasema hapa kuna kitu cha msingi sana cha kuzingatia, na hapa ndipo mahala husika ambapo anatakiwa watu sasa wafungue akili zao. Ndipo anaanza kueleza sasa kilichomsababisha yeye kuachana na huu usalafi uchwara aka Wahabi katika hali za namna hiyo.
Wa uchwara uwahabi.
فلما قارنا مذهب السلف الحقيقي بمذهب السلف تبع اليوم، تبين أنه هذا تبع السلف اليوم مخالف للسلف القديم.
Sah, anasema wakati tulipooanisha baina ya madhhabi ambao walikuwa wakifata salafu salih wa kweli na tunafananisha na madhhabi ambayo wanaofuata salafu almuasara, salafiyatul muasara, salafu uchwara, anasema tukafahamu au nikapata kufahamu na kutambua ya kwamba Wamehtilafiana sana.
Saleh. Salafi uchwara.
Madhhabi ya salafu wa zamani, kwa maana salafu salihi, yanaongea vitu vingine na akida yao ni nyingine, lakini na madhhab salafiyati almuasara na madhhabi ya hawa masalafi uchwara wa sasa yanaongea vitu vingine na akida yao ni kitu kingine kabisa.
Ni nyingine. Muwassara. Kingine
Anasema tulipofanya mukarana baina ya wale salafu salihi na mukarana wa hawa salafiyatul muasara, tukabaini ya kwamba kuna utofauti mkubwa kabisa baina ya wale salafu salihi na hawa salafu uchwara katika hali za namna hii.
mkubwa sana. Na maswala uchwara aka mawahabi, mawahabi.
Hiyo aka mawahabi ndiyo iliyopelekea sasa Ayman Sus, gwiji na mwana chuoni wa kiwahabi, baada ya kuacha huru akili yake akaona hapa tumepigwa tena changala macho katika hali za namna hiyo.
Tunapigwa.
Angalia watu wenye akili. Kwanza ni mwanachuoni, ana ilmu, ana maarifa, lakini asema siwezi kupelekwa kama ling'ombe, lazima nikae nitafakari.
Ling'ombe. Tafakari.
Je, tuchukue wale salafu salih? Na ndivyo ilivyo.
Na
Tazama katika masala mazima ya aqida, katika ayatu mutashabihat, aya ambazo ni mutashabih pamoja na ahadith ambazo ni mutashabiha, salafu salih wote utawakuta ya kwamba wamepita katika njia mbili tu, imma tafwid imma ta'wil.
Mbili
Khalas, ndio salafu salih wa kweli wamepita katika njia hizo peke yake.
hizo
Lakini utaona hawa salafiyatul muasara, hawa masalafi uchwara, wao wanatafsiri kidhahiria.
dhahiri
Maana yake fasiri yao ya kidhahiria imekwenda tofauti na namna walivyo salafu salihi wa kweli.
mafiswale
Kwa hali hiyo Ayman Asus akasema ili tuwe ni watu ambao tunafata salafia tu, yani salafu salih, tunafata salafu salih, lazima tuwakatae hawa masalafi uchwara aka mawahabi, na twende sambamba na wale salafia ambao ni masalafu asalihi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wasalafi uchwara. Mawahabi.
Mtu mwenye akili sawa sawa, mtu ambaye bila shaka amekaa darasani kasoma kapita katika ilmu mbalimbali, na sasa anatoa hakikatu salafia, ukweli wa hawa masalafi uchwara, ya kwamba si katika ahli sunna, wao wana yao wanayoyafata na salafu salih wana yao tofauti kabisa na yale ambayo mnawaona kwa hawa masalafi uchwara aka mawahabi katika hali za namna hiyo.
Tofauti kabisa. Mawahabi
فأطلقنا عليه سلف إيش؟ سلف معاصر. إذن هناك سلف حقيقي.
Taib, akasema sasa hii ndio sababu iliyopelekea pia hawa kuitwa salafiyatul muasara, manake masalafi uchwara.
muwasa wa uchwara.
Kwa nini wameitwa hivyo? Ni kwa baada ya kufanya mukarana, yani kufananisha wale salafu salihi kauli zao zilikuwa zipi na matendo yao yalikuwa yepi.
Yao ni
Ukafananisha na hawa masalafi uchwara wa sasa kauli zao ni zipi na matendo yao ni yepi. Ukabaini wale salafu salih matendo yao ni mengine na kauli zao ni nyingine, na hawa masalafi uchwara kauli zao ni nyingine na matendo yao ni mengine, hayafanani na wale salafu salihi.
nyingine. Nyingine ni mengine.
Kwa hali hiyo, anasema ndio tukawapa mustalaha unaoitwa as-salafiyatul muasara, kwa maana masalafi uchwara katika hali za namna hiyo.
Muwasara. Uchwara.
Huyo ni Sheikh Ayman As-Susi, gwiji la kiwahabi wa zamani, na sasa ni katika ahli sunnati wal jamaa baada ya kuachana na uwahabi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wal jamaa.
لما نسمع أنه والله سلفية معاصرة، معناته السلفية المعاصرة يقصد بها أيمن أنه تختلف عن السلفية الحقيقية.
Taib. Na anasema na pindi ambapo unaposikia as-salafiyatul muasara, kwa mujibu wa Sheikh Ayman As-Susi anasema wazi kabisa maana yake ni wale waliotofautiana na as-salafu as-sahihi, kwa maana masalafi wa kweli wamehtilafiana nao kabisa biakmaliha, kwa ukamilifu wake kabisa katika hali za namna hiyo.
Sale wa kweli.
Kwa hiyo msije mkamuona mtu sisi ndio masalafu salih, muongo mkubwa huyo. Huyo ni salafi uchwara tu aka wahabi wa kawaida katika hali za namna hiyo.
Hayumo Wahabi.
Kwa hiyo lazima tuwe makini sana ndugu zangu.
Hawa ndio mashekhe wao, wameacha uwahabi kwa sababu wametuliza akili na wamesoma vizuri na wakabaini kwamba katika uwahabi ni mihemko tu, lakini ukweli kabisa hakuna ahlu sunna anaweza kuwa wahabi, hakuna ahlu sunna anaweza kuwa salafi uchwara.
Wahabi. Salafi chwara.
Naam.
أنا رجعت للسلفية الحقيقية وليست المعاصرة.
Haya, na anasema nikaamua kurejea sasa katika wale salafiyatul haqiqi, kwa maana masalafi wa kweli na sio hawa masalafi uchwara.
Wa kweli. Uchwara.
Maneno ya Ayman Asusi aliyokuwa bingwa na gwiji na mwana wa chuoni katika mawahabi.
Wahabi.
We ni nani sasa hapo ulipo kidampa kidampa tu mwanachuoni wa kiwahabi kaamua kuacha uwahabi? Na huu ndio ukweli wa mambo jinsi ulivyo. Hata wewe hapo ulipo ukiamua kutuliza akili yako, chukua tu vitabu vya ahli sunnah wal jamaa wale wa kweli, kwa maana as-salafu salih, alafu chukua vitabu vya as-salafiyatul muasara, oanisha mwenyewe, wala bila ubishi wala bila mihemko wala bila yani
Na ni muda mfupi tu. Wa kweli. Yaani nasema bila ushabiki.
bila ushabiki. Chukua vitabu vya wale masalafu wa zamani, kwa maana wale ambao walikuwa katika karne tatu.
Hakiki yao.
Kisha baada ya hapo chukua vitabu vya masalafi uchwara wa sasa, oanisha vile vitabu baina ya vile na hivi.
Chwara wale.
Angalia, nenda katika mukarana, kauli za wale na kauli za hawa, matendo ya wale na matendo ya hawa.
Kauli. Na matendo ya hawa.
Kama kweli wewe unatafuta haki kihakika, wallahi namwapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utabaini kabisa hawa as-salafiyatul muasara ni wahuni na hawawafati kabisa wale as-salafu salih. Hawa wana yao na wale wana yao.
Na wale wana yao.
Kama we ni mkweli na unatafuta kweli kabisa na unatafuta haki mahala ilipo, wallahi utabaini hichi kitu ninachokwambia. La kama utakuwa katika mihemko na tenda maalum na setup maalum ambayo tayari umeshasetiwa, hiyo hakuna namna, utabaki hivyo ulivyo.
Ulivyo. Unajua kuna vitu ambavyo viwili ambavyo pia watu tufahamu kwamba ukitaka kuipata haki, kwa maana haki ni lazima ukae, yani kila kitu kifanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu utapata haki.
Sah. Sahih. Tayib.
Lakini ikiwa kama unao salafi au salafi uchwara, lakini pia kuna maswalafi wa kweli ambao waliotangulia.
Sah. Sah.
Tukitazama vizuri kwa sasa utabaini kwamba kuna vitu viwili tofauti pia pamoja na mitazamo hii.
Sah.
Mtazamo wa salafi wa kweli wao ni mtazamo kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu.
Sahih.
Lakini masalafi uchwara wa sasa wa mtazamo kwa ajili ya mishahara.
Kwa hiyo mshahara, hilo ndo tatizo kubwa.
Sasa basi tukisema tutetee dini ya kweli, mishahara tutakosa.
Sahih.
Tutafanyaje? Maana lazima tusimame katika ule usalafi uchwara.
Msimamo sahihi. Kwa hiyo katika usalafi uchwara ndipo kwenye mishahara, lakini katika usalafi wa kweli ndipo kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Mishahara dini
Kwa hiyo wewe una option moja kati ya mbili, ima uchague masalafi uchwara kwa ajili ya kutetea mshahara, ima uchague salafu salih kwa ajili ya kutetea dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
moja chagua mshahara Mwenyezi
Hapa ndiyo pana uchanganufu wa hali ya juu.
pana kamuzi
Twende kidogo kabisa hapo, alafu tuifunge hii na ni clip yetu kwa hapa, tutaendelea katika episode inayofuata.
السلفية
السلفية المعاصرة، السلفية المعاصرة اليوم اللي إحنا ما انتسبنا إلها أصلا إلا لأنه بدنا نتعرف على السلف الصالح، وبدنا نكون مع النبي وأصحاب النبي والتابعين وتابعي التابعين. فيش حدا.
هي من نعتها بالوهابية.
Haya. Na anasema na mimi nilijiunga na hawa masalafi uchwara wa leo ni kwa sababu sikuacha huru akili yangu kwa kusoma vizuri masahaba wa Mtume na kusoma vizuri wale tabi'i na kusoma vizuri tabi'i tabi'in.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa kuwa sikuwasoma vizuri, ndio nikajikuta nimedondokea katika usalafi uchwara.
Tabi'in. Usalafi uchwara.
Lakini nilipoamua sasa kutazama vizuri kauli za masahaba, kutazama vizuri kauli za tabi'i, kutazama vizuri kauli za tabi'i tabi'in, nimebaini ya kwamba salafiyatul muasara ni genge jingine kabisa ambao halihusiani kabisa na salafu as-salihi.
Wasalih.
Ndio anasema nikaamua kurudi kwa ahli sunnati wal jamaa, kujingamua na kujitoa katika usalafi uchwara aka uwahabi katika hali za namna hiyo.
Wal jamaa. Uwahabi.
Sasa ilikuwaje na mambo yapoje? Episode namba 2 ndio tutakwenda kumtazama Sheikh Ayman Asusi. Ana mambo makubwa mazito yanatisha na kuogopesha katika genge hili la mawahabi aka salafu uchwara.
Kiwa. Alafu uchwara.
Kwa hiyo twende sambamba ndugu yangu, wewe sisi tunakuambia acha mihemko, Punguza jazba, lakini kadhalika ondoa uselfish.
Mm. Mm.
Haya tunayosema, fuatilia mwenyewe vizuri kabisa. Chukua vitabu vya Ahli Sunnati wal Jamaa, kwa maana chukua vitabu vya salafu salihi, kauli zao, alafu fananisha na kauli za hawa masalafi uchwara.
Mm.
Wallahi namuapa Allah subhanahu wa ta'ala, kama wewe ni mkweli na lengo lako ni kutafuta haki, biidhnillah, wallahi utaachana na usalafi uchwara. Huu usalafi uchwara sio Ahli Sunnati wal Jamaa, hawamu kabisa katika Ahli Sunna, hawamu kabisa kabisa kabisa.
Wala hawapo katika dini.
Hawa ni watu wa mishahara tu basi, kwa kuwa wapo kwenye mishahara. Na wewe ukitaka kuwa ni mtu ambaye unapambania kwa ajili ya mishahara usiyekula, una shida. Maana mishahara inawezekana wanakula wengine, wewe hata hujui.
Mm.
Wewe ni manhaji sawa sawa, manhaji sawa sawa hii inakwenda tofauti na manhaji ya salafu saleh. Eti kwa nini? Kwa sababu umedanganyiwa kwa jina.
Jina.
Jina tu, mtu kakudanganyia kwa jina, na wewe unachukua lile jina.
Unatembea nalo, unavimba, yaani unavimbia.
Wallahi ile hatari sana, unavimba yani kwa jina, alafu ndani ya jina sio kabisa kinachoendelea.
Kuna vitu unajua Sheikh, katika hili swala ambalo najaribu kutazama ndugu zetu wengi wa Kiwahabi hawa ni masalafi uchwara, wanacho kinachowasumbua sana hilo jina la usalafi.
Hii ni hatari sana.
Kwa sababu gani? Unajaribu kutazama leo hii jina, ukitazama jina na aliyomo ndani hayafanani. Ni sawa tu na kitu, ni sawa na mtu ambaye anaitwa rais na wala sio kiongozi, yupo tu, haimsaidii kwa chochote zaidi ya kuitwa tu jina.
Kabisa. Sahihi. Sahihi.
Sasa maana yake ndio nini?
Sasa kwani mara ngapi mtu utamuta kiongozi? Ni mtu wa mtaani tu, tena mvuta bangi tu inawezekana, lakini mtu wa kiongozi, kiongozi wa nini?
Afu
Na yeye mwenyewe anaitika lile jina, anahisi kama kiongozi kweli vile.
anasikia kweli Maba habi uchwara
Ndivyo alivyo hawa mawahabi hawa masalafi uchwara hawa. Yaani ukisikia salaf anajisi kama ni salafi kweli, kumbe salafi haimtambui, sunna haimtambui, na wala hayumo kabisa, na wala hahusiki katika hilo jambo.
kweli wala
Mtihani mkubwa.
kwa kweli huu ni mtihani mkubwa sana ndugu zangu ambao mnatufuatilia katika kipindi chetu cha Wahabi Mtandaoni. Lengo kubwa la kufanya vipindi hivi ni kutaka kuzindua wewe ambaye kwa muda mrefu huenda upo katika usalafi uchwara aka Wahabi, haujijui kama upo katika mtego ambao umenasa bila kufahamu. Kwa hivyo lengo kubwa ni kuzindua wewe ambaye upo unatufuatilia vipindi vyetu hivi na
Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan, niweke neno kidogo.
yalla.
Kuna ndugu yangu mmoja aliniandikia ujumbe, mashallah, Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri.
Naam.
Anasema, Sheikh Diwani, nakupenda sana na nakushukuru sana, umenitoa mbali sana. Anasema mimi katika watu ambao nilikuwa kindaki ndaki kabisa katika kupambania hii manhaji ya Kiwahabi, nilikuwa hivyo tena, mpaka akanambia kuna yule mzee wa Tanga yule ambaye mmefanya naye radi, mimi yule nimefanya naye kazi na tumekuwahi kwenda maeneo kadha wa kadha, lakini alhamdulillah namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunitoa katika genge hilo, alhamdulillahi rabbil alamin.
Hilo
Huyu ndo mtu mwenye akili sawa sawa, sio kila unachoambiwa wewe unachukua tu.
sahihi Sheikh. Wewe unakuchukua
Inatakiwa na wewe tumia akili yako. Ukishapata klipu kama hizi za, jiulize swali, kwa nini hawa wanachuoni wa Kiwahabi wanaacha huu Wahabi?
wanaacha Wahabi
Na wapo mamia kwa maelfu, na tutamweka hapa mmoja mmoja katika hao walioacha, mmoja mmoja tutaweka hapa, tena wakubwa.
na
Kwa nini wameacha huu Wahabi? Tutaweka. Jiulize swali, wewe ambaye ni kidampa, huna unachojua, kuna nini hawa wanavyoni waache, wewe ndio ionekane niko katika manhaji sawa sawa, manhaji sawa sawa.
Hii ni hatari sana. Na kitu ambacho pia tuendelee kuweka angalizo, hatutakuwa na muda wa kumjibu mtu.
Amka mzee.
Hilo pia lifahamike.
Muda huo hatutakuwa nao.
Hatutakuwa na muda wa kumjibu mtu kwa sababu si lengo letu ni kutaka kwa yule mwenye akili timamu atakaa ataondokana na hili genge hili la Kiwahabi.
Sawa. Alafu sasa tunamjibu mpumbavu yule nini? Yaani ukiona sisi tumekupuuza, jua kabisa tumekuweka katika daraja za wapumbavu.
Upumbavu.
Kwa kuwa tumekuweka katika daraja ya wapumbavu, hakuna haja sisi tukujibu nini sasa?
Yaani kwa lugha nyepesi bwana nitakuwa napoteza wakati bure.
Kumjibu mpumbavu? Poteza muda bure kwa kumjibu mpumbavu.
Kwa kweli bwana, sisi muda hatuna kupoteza kuongea na mtu ambaye kidogo nati yake moja itakuwa haijakaza vizuri. Kwa hivyo ukiona unapotezewa, maana yake amini kabisa kwamba kuna sehemu katika ubongo wako nati moja haijakaza, imelegea. Sasa sisi hatuwezi kupoteza wakati wetu kwa ajili hiyo. Kitu ambacho naweza kukuambia ndugu yangu ambaye tufuatilia katika kipindi chetu hichi ni kwamba lengo kubwa la kutaka kuangalia hawa maprofesori ambao ni wana wa vioni wa Kiwahabi, kwa nini kaacha?
Sah.
Kuna kitu gani cha ziada kilichompelekea yeye akaacha? Ukiwa mtu na akili salama, lazima uulize maswali yako. Ukijiuliza swali hili, maana itakupa njia ya kuanzia hapo kuanza Kwa kina.
Kuanza kufuatilia Na sio lazima afuatilie kwetu tu.
Kipi sasa fuatilia kwetu.
Wewe chukua vitabu, fuatilia mwenyewe taratibu
Vitabu tu vinatosha. Vitabu vinatosha, fuatilia vizuri, anza kuoanisha namna ambavyo tafsiri za kiwahabi zikoje, tafsiri za watu wa Ahlus Sunna kwa maana masalafi saleh wao wanatafsiri vipi. Tazama na tafsiri za sasa namna walivyo. Je, namna ambavyo mienendo yao na mienendo ya salafi saleh waliopita ilikuwaje? Utabaini kwamba kwa sababu hizi ndio maana hawa maprofesori hawa waliokuwa kiwahabi wakachana na Wahabi, maana yake wameelewa haki namna ilipo.
ilivyo.
Kwa hivyo kwa maana hiyo inakupa nafasi pekee wewe ya kufanya kwamba inatakiwa sasa uache akili yako huru ili uepukane na hili genge la kiwahabi. Amini ninachokwambia kwamba mawahabi ama masalafi uchwara au aka mawahabi ambao wa kisasa wao wanachokifanya hawapo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wapo kwa ajili ya mishahara ambayo inatoka maeneo ya kule, ambapo kwao lengo kubwa ni la kutaka kuja kuendeleza yani Uislamu wa Kiyahudi ndani yake, lakini pia Uislamu wa Kinaswara ndani yake.
Sah wa Kinasara
Ndio lengo ndio lengo na makusudio, na ndio maana hauwezi kumpata Wahabi au salafi uchwara wa sasa akapambana na Myahudi au Wahabi au nili au Mnaswara, haiwezekani.
haitokei
Atapambana na Waislamu kwa sababu wanajua kwamba wao wapo katika tenda lingine, Uislamu upo katika njia nyingine.
nyingine sahihi.
Ndio maana tunakuta katika hali za namna hii. Mimi nikwambie tuzinduka, kipindi hichi kina lengo kubwa kuzindua. Tumemwona bwana mkubwa huyu profesori huyu, lakini pia bwana wa chuoni wa Kiwahabi bwana Ayman, yeye ameeleza vizuri, na bado kuna nondo ambazo kuanzia hapo sasa ndo patamu mno.
Mtihani shekhe uko mbele
Yani namba mbili yake, maana yake nikwambie tu wewe kaa tayari, ukiipata hiyo naamini kabisa kuna ambao kupitia klipu hii watachana kabisa na huo Wahabi wenyewe, wataamua kuelekea katika sunna wal jamaa, kwa maana ya salafi saleh wenyewe wa hakika, tofauti na hawa ambao tuko nao janja janja, tuna porojo nyingi. Biidhnillah subhanahu, khair nyingi zitapatikana. Mimi nikwambie tu endelea kuona katika vipindi vyetu vijavyo, na hapa tuko maeneo fulani hivi, tukirejea katika studio yetu mambo ni moto kama kawaida, nondo zitagongwa kweli kweli mpaka kieleweke biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
kama kawaida.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, e Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah, ya Rabbal alamin.